Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Namshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuweza kukutana tena siku ya Jumapili. Sisi tunaita usiku wa Jumatatu sharia. Huu ni usiku wa Jumatatu, na tunaendelea na darsa ya mabadi fiqhia, na leo tutakuwa tunazungumzia an-nawafil. An-nawafil kwa maana ya sunna. Nawafil maana yake sunna. Baada ya kuwa Shekhe amezungumzia faradhi, akazungumzia nguzo za ndani ya swala, akazungumzia sunna za ndani ya swala, akazungumzia yanayobatilisha swala, akazungumzia mambo ambayo ni karaha ndani ya swala. Kisha leo anatupeleka kwenye sunna. Anasema an-nawafilu naw'an, sunna zimegawanyika mara mbili. Sunna nawani, an-nawafilu nawani, sunna zimegawanyika mara mbili. Rawatib, kuna sunna zinaitwa rawatib, sunna zenye ratiba. Sunna za kwanza ni sunna zenye ratiba. Wa ghairu rawatib, na sunna zingine zenyewe hazina ratiba. Kwa hiyo kuna sunna zenye ratiba zinafuata ratiba, na kuna sunna hazifuati ratiba. Kwa hiyo Sheikh anasema sunna zimegawanyika pahala pawili. Sasa sunna hizi mbili, sunna nambari moja ni ile ambayo inayofuata ratiba, ala inafuatia ile ambayo haifuati ratiba. Yaani inayofuata ratiba daraja yake inakuwa juu kuliko ile ambayo haifuati ratiba. Anasema arrawatibu, sunna arrawatibu zinazofuata ratiba. Anasema hiya tabi'atu lisalawati alkhams, ni zile zinazofuata ratiba ya swala tano. Sunna yoyote inayofuata ratiba ya swala tano, hiyo sunna inaitwa sunna yenye ratiba, yani ni sunna ina utaratibu. Hiya atabi'atu lisalawati alkhams, sunna yenye ratiba ni ile ambayo inafuata swala tano. Hii inaitwa sunna arratibu au arrawatibu, ni jamu ya ratibu. Anasema wahia kisimani, na hizi zinazofuata swala nazo zimegawanyika mara mbili. Hizi rawatibu hizi nazo zimejigawa nazo mara mbili. Asili ya suna kule ikasema suna ziko namna mbili, zenye ratiba na ambazo hazina ratiba. Shekhe anaanza kuzungumza suna zenye ratiba.
ambayo ndio sunna nambari 1. Anasema arrawatibu, sunna zinazofuata ratiba, hiya tabiatu, ni zile ambazo zinafuata salawati alkhamsa, alkhams, swala tano. Hizi zinaitwa sunna zenye ratiba. Sunna yoyote ile inayofuatana na swala ya faradhi, hii inaitwa sunna yenye ratiba. Sasa hizi sunna zenye ratiba zimegawanyika nazo mara mbili. Anasema hii ya kisimani nao zimegawanyika mara mbili. Muakada, kuna sunna zilizosisitizwa, yani mtu kuziacha hizo itokee tu, yani kuwa na udhuru kiasi kwamba utaziacha. Muakada hizi zina nguvu, zimewekewa kipaumbele kwamba mtu asiache. Hiyo ni kigawanyi kimoja. Wa ghairu muakada, na zingine hazina mkazo. Kuna zile ambazo moja zimewekewa mkazo hizi sunna rawatibu hizo, wa ghairu muakada, na zingine hazikuwekewa mkazo. Kwa hiyo hizo sunna rawatibu zinazofuata swala kuna zenye mkazo na zingine hazina mkazo. Anasema arrawatibu almuakadatu, anaanza kuzungumzia sunna zinazofuata swala lakini zile zenye mkazo. Tukisema mkazo maana yake usiache, sio maana yake sunna zenyewe zimekaza. Hapana. Maana tukisema zenye mkazo maana yake chunga usije ukaacha hiyo sunna kwa sababu tafiha, kwa sababu za kipuuzi. Anasema ashuru rakaati, ni rakaa 10. Ashuru rakaati ni rakaa 10. Katika madhehebu ya Imamu Nawawi, ya Imamu Shafi, suna muakada zilizokokotezwa na zenye nguvu ni rakaa 10. Si tumeelewana? Anaanza kuzihesabu. Rakaatani kabla salati dhuhur, sunna rawatibu zilizokokotezwa ni rakaa 2 kabla ya swala ya dhuhuri. Wa rakaatani baadaha, na rakaa 2 baada ya swala ya dhuhuri. Wa rakaatani baada salati al-maghrib, na rakaa 2 baada ya swala ya magharibi. Zinakuwa ngapi hizo? 6. Wa rakaatani baada salati al-isha, na rakaa 2 baada ya swala ya isha. Wa rakaatani kabla salati subh, na rakaa 2 kabla ya swala ya asubuhi. Ngapi hizo? 10. Hizi 10 kwenye madhehebu ya Imamu Shafi ndiyo sunna muakada, sunna zilizokokotezwa. Madhehebu wengine akasema nafikiri wamegawana, wako wawili wawili, Imam Shafi nafikiri na Imam Malik kama sikosei kumbukumbu zangu, wao wanasema sunna hizo ziko rakaa 10 tu. Imamu Ahmad Yeye anasema ni rakaa 12. Lakini jamhuri wanaona sunna muakada ni rakaa 10. Jamhuri ukimtoa Imamu Ahmad wanaona sunna muakada ni rakaa 10. Hadithi inayosema rakaa 12 ambayo ameitegemea Imamu Ahmad rakaa 12. Kwa hiyo wewe chagua tu, unataka kuswali rakaa 12, unataka kuswali 10, zote ni sawa. Sasa anayeswali rakaa 12 mpango unabadilika kwenye swala ya dhuhuri. Anayeswali 12 adhuhuri pale ndio patakuwa na mabadiliko, na huyu atachagua ima swali kabla ya dhuhuri rakaa 4, baada ya dhuhuri aswali rakaa 2, au aswali kabla ya dhuhuri rakaa 2, baada ya dhuhuri rakaa 4. Huyu ni yule ambaye anataka kuswali rakaa 12. Hizo mbili zinaongezeka wapi? Kwenye swala ya dhuhuri, sio swala nyingine. Swala zingine zozote zitabaki vile vile na rakaa mbili mbili. Anayekwenda na rakaa 10 ni mbili mbili tu, isipokuwa dhuhuri tu ina kablia na baadia. Adhuhuri tu ndio ina kablia na baadia. Swala zingine zote, magharibi, shekhe amesema baada ya magharibi, kablia hakuna. Isha akasema baada ya isha, kablia hakuna. Subuhi akasema kabla ya subuhi, baadia hakuna. Kwa hiyo yenye kablia na baadia ni adhuhuri tu. Adhuhuri tu ndio ina rawatibu ya kabla na rawatibu ya baada. Si tumeelewana? Kwa hiyo shekhe anasema hizi ni rakaa 10 almuakkada, ni sunna zilizosisitizwa na kukokotezwa mtu asiache. Katika salafi saleh, wema waliotangulia, mtu ushahidi wake ulikuwa ukubaliki kama mtu aswali hizi sunna rawatib. Yaani watu wakikuona tu umeswali ya dhuhuri na huyo umeondoka, umeswali salamu alaykum warahmatullah, huyo umeondoka. Siku ya kukutoa unahitajika kutoa ushahidi, wanaambia wewe bana, ushahidi wako haufanyi nini, haukubaliki. Namna ambavyo walivyozipa kipaumbele hizi sunna, kiasi kwamba wewe ushahidi wako haukubaliki kwa kuacha kuswali hizi sunna. Haya, tunazirudia hizo. Shekhe anasema arrawatibu almuakada, sunna zenye ratiba zilizokokotezwa. Anasema ashru rakaati ni rakaa 10. Rakaatani kabla salati dhuhur, rakaa 2 kabla ya swala ya dhuhuri. Wa rakaatani baadaha, na rakaa 2 baada ya swala ya dhuhuri. Wa rakaatani baada salati al-maghrib, na rakaa 2 baada ya swala ya maghrib. Wa rakaatani baada salati al-isha, na rakaa 2 baada ya swala ya isha. Wa rakaatani kabla salati subh, na rakaa 2 kabla ya swala ya asubuhi. Kwa hiyo hizo rakaa 10 za sunna zilizokokotezwa.